Huyu anasema kuna imani imejengeka kwenye jamii kwamba Jumanne ni siku mbaya, kwamba moto uliumbwa na vitu vingine vya kuchukiza. Je, ni kweli kuna siku mbaya katika maisha ya binadamu?
Hizo ni itikadi za kishirikina. Washirikina wanazo siku zao. Wengi hiyo Jumanne, hata mimi ndio naipata leo, maana kuna duka fulani nikipita Jumanne limefungwa tu. Hata mwenyewe anaumwa haumwi, limefungwa. Na zamani nilikuwa na rafiki yangu mmoja Matumbi fulani Dar es Salaam kule. Basi yeye alikuwa anauza chakula. Jumanne bwana huyo bwana afungui. Alafu ni Muislamu, tunaswali naye msikitini. Hata mwezi wa Ramadhani huwa ndo tunafuturu kwake, lakini Jumanne humkuti.
Sawa.
Kwa hiyo ni itikadi za kishirikina kwamba Jumanne ni siku mbaya. Kuna wengine wanahitaji Jumatano kwa siku mbaya, lakini Mwenyezi Mungu anasemaje ndani ya Qur'an tukufu?
Naam.
Kullu yaumin huwa fi sha'n, kila siku yuko katika shani, hakuna siku mbaya.
Huwa fi. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akitafsiri aya hii anasema kullu yaumin huwa fi sha'n yaghfiru dhanban yakshifu karban wa yarfa'u qauman wa yadh'u akharina. Kazi anazofanya Mungu kila siku, yaghfiru dhanban, anasamehe dhambi za watu, yakshifu karban, anazifunulia nyoyo, yarfa'u qauman, na anaziinua baadhi ya kaumu, anazipa madaraja, wa yadh'u akharina, na nyingine anazidhalilisha. Kwa hiyo hakuna siku iliyokuwa mbaya kwamba leo wewe siku zote ameziumba Mwenyezi Mungu. Halafu hizi siku ni majina tu. Unaweza leo Jumanne tukaamua tuite Jumasaba, tukaita Jumatisa. Kuna wengine hawana hii Jumanne Jumatano, wana majina mengine kabisa ya siku. Kuna watu wana wiki yao ina siku 9. Sasa haya ni mambo ya itikadi za kipagani ambazo wala hazina maana wala hazihusishwi na hazihusiani na Uislamu. Ila kwa sababu wengi tumetoka kwenye upagani tukarisiana huo upagani na Uislamu wetu tukawa ni Uislamu tu wa kurithi, basi tumeshindwa kutofautisha baina ya upagani na Uislamu. Basi zile itikadi za kipagani zinatafutiwa njia zitumbukizwe humu katika Uislamu, lakini si kweli.
Naam, asante dakika.